Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Vile vile tutakuwa hapa na BABALEVO pamoja na MWIJAKU. Tunafahamu moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi bwana wanazungumziwa sana mjini kwa machawa ni BABALEVO pamoja na MWIJAKU. Wanajiita Mwiba, yani MWIJAKU na BABALEVO Mwiba. Unaona bwana. Sasa hawa ni machawa ambao kiukweli wanazungumziwa sana na tunafahamu wote walikuwa Mwanza na wakasaini wote pale kuwa mabalozi wa Wasafi Bet ambako walifanya vituko vituko pale na nini na vitu kama hivyo. Diamond Platnumz akaonekana ni mtu ambaye hana kinyongo na MWIJAKU, ni mtu ambaye pia anafanya naye kazi. Unaona bwana, hata kama licha anamtukana tukana mitandaoni, lakini Diamond Platnumz anavyoonekana hamaindi wala hachukizwi na kila ambacho MWIJAKU anakifanya. Anaona tu ni kama mtu ambaye analeta chachu kwenye mziki, kwa sababu anasema mziki bwana, lazima wawepo watu kama hao kina MWIJAKU ili kuweza kuleta changamoto, chachu na nini na vitu kama vile. Ushindani kama huo kidogo na boost mziki nyumbani. Unaona bwana, hayo yalikuwa ni maneno ya manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale. Sasa hivi bwana, MWIJAKU jana alikuwa amefanya interview pale na akawa amemzungumzia Diamond Platnumz kwamba ameshafulia, hana hela, unajua zile. Pia akamzungumzia mdogo wake Diamond na nini, alizungumza vitu kama hivyo, utani tu ule ambao MWIJAKU anakuwa anauzungumzia. Unaona bwana. Sasa kitu ambacho BABALEVO bwana amekuja kukiandika ni kwamba ameweza kukasirishwa baada ya kumuona MWIJAKU bwana sasa hivi katika kumtukana Diamond Platnumz anakuwa anataja jina lake kabisa Nasibu, na sio tena Mwambino au Diamond, unajua zile. Kwa manake nikagundua kumbe okay, kumbe ukitaja Nasibu manake pale ndo unakuwa unamaanisha yule jamaa, lakini ukitaja Diamond ni jina la usanii au Mwambino ni jina la utani, kwa hiyo inakuwa ni kama vile haumlengi yeye moja kwa moja. Sasa BABALEVO bwana akawa amekasirishwa na MWIJAKU kumtaja Diamond kwa jina lake kabisa na kuja na kusema kwamba angalizo rafiki yangu mwema, kwamba angalizo rafiki mwema ni anaye kukumbusha majukumu yako. Anasema kwa sasa umemtukana Diamond kwa majina yake halisi, hapo unavuka mipaka. Huyo ni BABALEVO anamwambia MWIJAKU kupitia akaunti yake Instagram kwamba angalizo rafiki mwema ni yule anayemkumbusha ni yule anayekukumbusha majukumu yako. Anasema kwa sasa unamtukana Diamond kwa majina yake halisi, unavuka mipaka, unatukana mpaka ndugu zake ambao hawapo kwenye game na wewe. Anasema kwamba nakushauri acha, acha, acha. Anasema kwamba kifuatacho hautopendezwa nacho, kifuatacho hautopendezwa nacho. Anasema sheria, sheria, sheria. So huyo ni BABALEVO anamwambia MWIJAKU kwamba bwana, kifuatacho MWIJAKU hautopendezwa nacho kwa sababu sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo wacha, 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 wacha mara moja. Sasa BABALEVO baada ya kusema hivyo amekuja, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba mumpige chini mbwa huyu anakera sana ise. Huyu akaja akasema kwamba yote hayo mmemzoesha wenyewe. Yote hayo mmemzoesha wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba kabisa dada Light, kama ungemchukulia hatua kitambo angeshashika adabu yake. Anasema hilo mdomo lake analotumia kumbwata mbwata tayari lingekuwa limeshafungwa. Kwa sababu kwamba kabisa na bado atawatukana sana, atafika hadi kwa mama mzazi. Kama kaweza kufika kwa ndugu zake, anazidi kusogea taratibu taratibu. Kwa sababu kwamba alianza kwa kujaribu wakamwacha, alivyoona wametulia akapaza sauti. Sasa hivi akaota mapembe na domo lake lisilovaa nguo za ndani. Kwa sababu kwamba mbona wengine hawatukani, mbona wengine hawatukani, anajua kitamkuta kitu. Kwa sababu kwamba kabisa, yani na mimi nahisi huyu ndo ningekuwa mimi ningesha mhukumu kifungo juu yake, yani singemwacha salama kwa kweli. Anasema kwamba umaarufu unahitaji uvumilivu, lakini sio kwa wote.
Kwa sababu kwamba kabisa dada, maana sio kwa matusi yale anayotukanaga da, anasema sie hayatuhusu, lakini ukiasikia tu unajua huyu hapana, anavuka mipaka. Sasa sijui kwa nini bado wanamwangalia, labda wameridhika na anachokifanya. Kwa sababu kwamba ukweli mtupu, Anti Mwijaku hapaswi kuendelea na ujinga wake kwa Simba, so serikali ingilie kati hili kitu mpaka kwamba maana jamaa anazidi kuleta ujinga. Huyu hapa akaja akasema drama hizo wanafanya promotion yetu hapo. Kwa sababu kwamba mbona akiwa anasemwa Kiba au Konde huwa hamtoi ya moyoni, mwacheni aongee. Kwa sababu kwamba mdomo umezidi, sijui kati ya yeye na mke wake nani mwanamke. Anasema ile inawezekana analelewa kwenye nyumba ya mke wake. Yao mwingine akaja akasema kwamba jana kwamba jamaa achukuliwe sheria. Kwa sababu kwamba huyo Mwijaku kapitiliza kabisa, ni sawa na mtoto wa kike huyo. Kwa sababu kwamba Baba Levo, Mwijaku na Mondi wana miono kwamba Diamond, Mwijaku na Mondi, kwamba Baba Levo, Mwijaku na Mondi wanawaona nyie ni wajinga sana, wanajua kwamba wanajua kucheza na nyie. Soma comment yangu vizuri alafu fikiria mara mbili. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba bado najiwazia tu hivi nyie wote mmeshapata vitanda. Okay. Kwa sababu kwamba kweli amezidi bwana, amezidi sana huyo, msimuogope, mpelekeni au soba. Okay. Kwa sababu kwamba nyie wote hamjielewi, huyu Mwijaku sio wa kumweka karibu. Anasema nyie mtemeni mazima, anachukua pointi kwenu. Mwingine akaja akasema kwamba waongo kiki tu nyie washapata mchongo hao. Kwa sababu kwamba Baba Levo wewe ni moto. Kwa sababu kwamba sheria, awe akaja akasema kwamba du, mnajua ninyi wala hakuna cha sheria. Mwingine akaja akasema Baba Levo umeongea ukweli mtupu. Pia msomaji wa comment njoo DM nikupe vitabu vyema. Okay. Watu wanaongenisha matangazo bwana. Kwa sababu kwamba kabisa bro mwambie, kwa sababu kwamba anakera sana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba unamuita Diamond baba, umemzidi miaka kibao, pambana na wewe upate chako brother. Kwa sababu kwamba wewe Baba Levo ndo bwege kabisa wa mwisho dunia nzima. Kwa sababu kwamba mwambie ukweli huyo mjinga. Kwa sababu kwamba Diamond hata kwamba hata kama una roho ya kuhimili kashfa na matusi, lakini Mwijaku enough is enough. Let be realistic. Anasema kwamba mkanya apunguze shobo. Mwingine akaja akasema kwamba anaona kama anavuka mipaka hivi, maana sio kwa mambo ya biashara tena. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.